Umefanya nini?
Nimekwambia usinishike, usinishike, usinishike.
Umefanya nini?
Usinishike.
Umefanya nini?
Nimekwambia usinishike.
Umefanya nini? Nini unafanya? Wewe nini unafanya? Unajua this is unajua nakwambia mimi hizo vitu hazizinishika. Unasikia? Siendi.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Hakuna kitu ingine nasema.
Mpaka siku utakuwa na akili.
Wewe ndio utakuja kujua hauna akili.
Sina akili na nilikula na nimekula pesa zako.
Mko na msichana wako hapa, mtu anakudanganya ati ni juu ya pesa na hakuna kitu kaa hiyo.
Sina akili na nimekula pesa zako. Na nimeishi kuambia hivyo.
Ati mtu anakupenda na ni pesa yenye ulikuwa unampea.
Who is who?
Na hiyo pesa ni mimi nilikuwa nimekuweka hata.
Who is who?
Kwani niliforce mtumie pesa?
Wewe nyamaza, sio naongelesha.
Ai, kwani nilipewa mdomo ya kufanya nini?
Unajiangalia kwanza.
Si ni ya kuongea. Wewe pia ukitaka unaweza nyamaza ama urudi kwenye umetoka bana.
Kwanza angalia hiyo.
Unatusumbua tu.
Daktari, mimi naweza taka kwanza muadhibu ndio juu yeye ndiye anafanya familia yangu yote inakuwa kwa hizi mashida.
Uteseke.
Aniadhibu on what basis? Wewe ulizaa watoto, watoto hawana akili, wanatumia wanaume pesa, wanakuacha wanateseka, alafu unasema uniadhibu mimi.
Mami, unajua, wacha nikueleze. Wewe usiwe na wasiwasi.
Shika.
Hii kitu kitakuja kukua hapa ni kilio. Nimekuambia usikuwe na wasiwasi. Kazi niachie mimi, nishafika hapa. Umenielewa? Na mimi nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni nani. Umenielewa?
We? Yaani nimetoka mahali nimetoka juu ya hii kitu.
Umenielewa?
Imagine.
Umefanya nini?
Nimekwambia usinishike, usinishike, usinishike.
Umefanya nini?
Usinishike.
Nini mbaya? Umefanya nini?
Nimekwambia usinishike.
Umefanya nini?
Nimekwambia usinishike.
Umefanya nini? Nini unafanya? Wewe nini unafanya? Unajua this is unajua nakwambia mimi hizo vitu hazizinishika. Unasikia? Siendi. Siendi. Tulia, niko hapa, niko hapa. I'm here. I'm here because of you. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Ngoja.
Nimekueleza mami, sasa ndio nataka kufahamu kila ambacho kinaendelea.
Ngoja itakuwa sawa. Ngoja.
Nataka uweze kufahamu kila ambacho kinaendelea. Si amejifanya. Nimekwambia hiyo meno wacheke sasa hivi. Walikuwa wanacheka.
Mcheke. Brian.
Natulia nini na sioni?
Acha niseme ukweli. Acha niseme ukweli, acha niseme.
Wewe msichana usicheke.
Ngoja kwanza.
Usicheke.
Mwanaume bado hutaki kusema ukweli. Hutaki kusema ukweli. Uko bado na nguvu za kupigana. Unataka kupigana na mimi? Unataka kupigana na mimi?
Sai, unatafuta nini?
Ninakuuliza swali, unataka kupigana na mimi? Uko na nguvu?
Tuonyeshe kiburi sahihi.
Daktari,
Nyamaza, unasikia?
Aha.
deal na huyu msichana kwanza kabisa. Deal na yeye ndio uingie kudeal na mwanaume.
Wewe na wewe ni nini unapoint mamangu?
Nyamaza, unasikia? Hamwezi nifanyie hivi girlfriend yangu. Alafu nataka nicheke na nyinyi.
Kwani ulikuwa una expect nini? Si umeishi kuonyesha kiburi hapa. This is what you get.
Mami, unataka kupona? Unataka kupona? Unataka kupona? Eh? Mimi nataka utueleze ukweli. Mimi ukitueleza ukweli mimi utapona. Mimi nataka utueleze ukweli. Nataka utueleze ukweli.
Tuongee tusikie venye uko na kiburi wewe msichana. Unanyamaza nini?
Kwanza nataka kuona.
Sasa uongee.
Hapana, mimi nimekueleza, sitaki uweze kuona. Nataka ueleze ukweli.
Ulikuwa na mdomo, ulikuwa na kiburi.
Tulikuwa unacheka, kwani sasa hii meno imeenda?
Pole. Hey.
Pole tena saa hii, ai.
Hey. Hey.
Okay.
Babe.
Sikia. Tulia mama.
Tulia, ai, excuse.
Nataka umponye. Na nitasema ukweli.
Mimi sitaki apone kama mimi nataka yeye mwenyewe aseme ukweli yenyewe anajua. Ninamponyesha kwa nini? Mwenye alinipea kazi ndiye ako na sheria ya kuniambia nimponyeshe.
Eh, kila mtu.
Bebu, unaweza sema ukweli?
Hebu sema jamani.
Sema, sema bebu. Sema.
Sema, ai.
Mimi nataka unieleze ukweli. Si mlikuwa na kiburi? Mcheke.
Aya, nitolee hii kitu kwa hapo kwa nguo yake. Ndio hii hapa. Hapa hapa. Ndio hiyo. Umeiona?
Ndio.
Ndio hii hapa mbele.
Umeeleza kuwa ndio hiki hapa. Unajifanya sasa hivi huwezi kushika na ulikuwa unashika ukifanya mapenzi. Unaishi akili gani wewe?
Nipe hiyo. Nataka nisikie sauti yake vizuri.
Wewe tuongee msichana.
Tulia, utakuwa sawa, utakuwa sawa. Tulia. Tulia, kusema ukweli utakuwa sawa. Usikie, tulia.
Sikiza mwanaume, mimi sijakueleza ukuje mshikane hapa ndio muongee hiyo ukweli.
Tulia.
Mnashikana kwani mmeambiwa hapa kuna mapenzi yanaendelea?
Patricia, unaona? Hauoni? Hauoni watu? Bra, hebu muondokee kidogo ama mapenzi ni tight kama ufuniko wa gas. Okay.
Unatafuta mtoto akupendi wewe.
Si mnataka kushikana? Shikaneni alafu baki hivyo.
Babe, siwaambie.
Basi ongea kwanza yako.
Nataka kuona.
Mimi nataka uongee ndio uone. Ama nikuache hivyo.
Mwambie ukweli, mwambie ukweli. Mwambie tu.
Mwingine ndo yule anapiga mastingo pale.
Mwambie ukweli ukuwe sawa. Mwambie tu ukweli ukuwe sawa. Kindly.
Kusema ukweli,
Nataka kwanza unieleze kutokea pesa zilienda wapi, ulitumiwa pesa ukafanya nini, na hizo pesa zilienda mpaka wapi?
Na story ya mtoto pia.
mtoto hajakufa.
Mtoto ako wapi?
Kuko orphanage.
Ati?
Nani alimpeleka?
Kama ukweli, hata kudanganya kwa orphanage. Daktari alikuwa ametueleza ukweli kila kitu. Sisi tunajua.
Akiwa kweli. Mtoto ako kwa orphanage. Hajakufa.
Kwa nini uchukue mtoto upeleke pale? Kwa nini upeleke mtoto? Mamake alikuwa amekufa, babake alikuwa amekufa. Ndio maana nilikueleza mwanzo, huu babake ni mtu hana akili. Huu mwanaume utamuona hivi anakaa hivi, ni mtu hana akili, anakontroliwa na wanawake.
Eh, huyu akili. Na tena huyu mwenye alikuwa anaturushia mdomo sasa.
Hey.
Ulikuwa unasema hata hujui story ya mtoto tena hapa sasa unajua.
Pole.
Pole, ai, no.
Na mbona mkapeleka mtoto kwa nini na mimi niko? Mbona mkapeleka mjukuu wangu kwa orphanage na mimi niko?
Pesa. Pesa. Pesa.
Si mlikuwa mmeshasema mtoto amekufa?
Pesa nini? Pesa ilifanya?
Sasa nawaambia ukweli, mtoto hajakufa kuko orphanage, tulikuwa tunataka pesa.
Na mbona ulikuwa unajifanya fanya hapa hujui?
Nimesema pole. Mimi sasa aliniambia
Si wewe ndio ulikuwa unamconsole.
hataki kufanya anything. Alisema hataki anything na wewe.
Anything na mimi na wewe ndio ulikuwa unamcontrol.
Okay, mtoto anaingilia wapi kati ya hiyo anything? My son anaingilia nini, my nini anaingilia wapi?
Grandson.
Eh.
Tulitaka ndio ikuwe believable. Sasa tukamwambia tutampea pesa. Akasema ni sawa. Alikuwa anajua tu mimi ni rafiki yake. Nilienda hey, guy.
Ongea wewe.
Nilienda kwa mganga. Nikamfunga ndio akutumia kupata pesa.
Wewe Brian unasikia hii? Mpenzi wako hapa mwenye ulikuwa unapenda sana alienda akakufunga. Unasikia ama hujasikia hiyo? Arudie. Hebu rudia.
Wewe wakati ulikuwa unafanya, sio ulikuwa unafanya ukifurahia.
Pesa, nilikuwa nataka pesa.
Sasa ulienda katika ushirikina.
Kwani pia unajikuna jamani? Ah, nisaidie tena na hiyo. Njoo nitolee kwa bibi yako. Sije ukasema namtaka.
Bibi yako mwenye alikupeleka kwa mganga kwanza.
Njoo, njoo. Bro, na uondi hiyo bro. Ndio hii hapa. Ah, nitolee. Ndio hii sehemu ndio hiyo. Ai.
Sababu tunataka ukweli sisi.
Hujamaliza kuzungumza, nataka uzungumze. Nataka uweze kuzungumza.
Tunataka ukweli kabisa.
Mimi sipendi kupoteza wakati.
Nimesema.
Nataka uzungumze. Picha ulipeleka wapi na kwa nini mlitumana kwenda kuchukua picha? Ama niongeze?
Hapana.
Acha niongeze ndio ufahamu.
Hapana, nitasema.
Wacha niongeze ndio ufahamu kile.
Unangojea nini?
Unangoja nifanye nini? Unangoja nini? Sitaki unipotezee muda.
Nasema.
Sipendi kupotezewa muda.
Nimesema. Nilikuwa nataka pesa. Peleka Uganda.
Ati?
Kwa Uganda.
Nani?
Mtoto ako Uganda. Ulipeleka mtoto Uganda?
Najua hapa kuna mambo yanachemka.
Eh?
Mtoto wangu ukampeleka huko na sasa unajifanya ati juu uko blind una nini unalia.
Ulipeleka mtoto Uganda?
Mtoto wangu ni wewe ulimpeleka?
Sasa sio orphanage tena, ni Uganda.
Simama juu. Utueleze ukweli. Mimi sipendi, sitaki kupotezewa muda. Nataka ueleze kueleza.
Ongea wewe.
Nimesema.
Sasa wacha nikuongeze ndio ufahamu.
Hapana.
Nataka niweze kukuongeza.
Muongezee daktari.
Hapana.
Nataka ueleze.
Muongezea ongee yote.
Nimesema nilikuwa nataka pesa. Sasa nikamwambia Brian, chukue mtoto mpeleke Uganda. Alafu picha yako mama. Hey, guy.
Sasa mtoto, okay, mtoto ako orphanage ya Uganda.
Mi sijui lakini ako huko. Amekuwa huko for the longest time.
Wewe njoo hapa mwanaume. Nini unashika kichwa? Si ulikuwa na kiburi? Ulikuwa na kiburi. Njoo hapa hivi. Usikie maneno ambayo yanaendelea.
So kuja umnini umdekeze mpenzi wako.
Njoo hapa. Wacha kutupotezea muda.
Unasikia anakupenda sana.
Si ulijifanya uko na nguvu zaidi. Njoo hapa.
That is what you deserve.
Poleni.
Wai, pole ni wewe.
Kitu ni pesa nilikuwa nataka.
We msichana mdogo unachukua, yani we bado ni msichana mdogo sana.
Mtoto wangu, ungechukua hiyo pesa wachane na mtoto wangu.
Eh? Unatafuta pesa ni kwa njia ya kishirikina.
Mami, ndio maana nilikueleza kwa kuwa wewe unaweza ona mambo ambayo yanaendelea. Hawa watu ni urembo wanaweka, lakini ile mambo wako ndani maovu ambayo wanayafanya. Ukiona mwanamke amepaka mdomo, mambo yenye anafanya. Huyu hata ako radhi kwenda kuchezea mganga akiwa uchi ili afanye nini? Aweze kupata kile ambacho anahitaji.
We Brian, tumuongeleshe mtu wako. Si umesema mnapendana?
Sauti.
Madam, nataka kuongeza. Wacha kunipotezea muda.
Nasema nini ingine? Nimesema mtoto wako Uganda, mimi sijui kwenye yuko, lakini yako huko. Ni pesa nilikuwa nataka. Nini ingine nataka niseme?
Unanishautia mimi? Unanishautia mimi? Na ni nini unazungumza kama mtu ambaye unataka kupigana? Uko na nguvu upigane ama simama upigane? Simama upigane. Nataka usimame upigane. Juu uko na sauti ya kupigana. Sasa nataka uweze kwenda kwa nyumba na hiyo macho ukiwa hivyo.
Siwezi ona nitafikaje kwa nyumba.
Wacha aende hivyo daktari.
Wakati ulipeleka mtoto ukienda Uganda,
Uliona aje?
Si mimi nilimpeleka.
nataka umuende Uganda ukiwa hivyo.
Umesema tena ni wewe umempeleka.
Nilitumana, nasema like, nilikuwa involved lakini sikumpeleka physically.
So mtoto wangu ulimpeana kwa mtu mwingine, akapelekwa na huyo mtu.
Sasa wewe ndio utaendea physically.
Sijui ya.
Na utaendea hivyo, hujui mahali yako, si wewe ulipeana. Wewe utaenda kumleta mpaka mahali alipo.
Utaenda kumtafuta ama utarudi tu kwa hiyo mganga mwenye ulimpeleka akuoneshe kwenye ulipeleka mtoto. Wewe unakaa hata kuongezewa na kufanya. Ongezea yote.
Lakini nimesema ukweli yote yenye ninajua.
Ulikuwa unatucheat hapa na kiburi.
Mami, hiyo mtoto ni mkubwa.
Akisikupenda kwangu akiwa.
Mtoto wenyu wako, nilikueleza mtoto hajafariki.
Yeah.
Lakini kuna ile vitu ambavyo ulikuwa unaona vinaendelea. Hii vitu ambavyo unaona vikiendelea. Ndio maana nilikueleza, huyu mwanamke ukiona anavaa hivyo, si kitu ambacho unaona ati yaani ni kitu ambacho anataka ati kufurahisha ati mwanaume. Yeye anataka avae hivi ili wamuone, wampe pesa. Na si huyu mwanaume peke yake anatumia.